Kufuatia uharibifu wa misitu ulioshuhudiwa katika maeneo tofauti huko Nandi, taasisi mbalimbali kaunti hiyo zimechukua hatua ya upanzi wa miti. Viongozi wa kidini, waumini, walimu, wanafunzi pamoja na kamati ya mazingira wanapanda miche ndani ya misitu na kwenye nyumba. Daniel Korir ana maelezo zaidi.
Mandhari ya msitu wa Tabolo ulioko Nandi Kaskazini yamewavutia waumini mbalimbali kufanyia maombi maalum. Hata hivyo, uharibifu unaochangiwa na ukataji miti, uchomaji makaa na vilevile kilimo unatishia asili yake. Wakereketo wa mazingira wakiwemo viongozi wa kidini, waumini, walimu, wanafunzi pamoja na kamati ya mazingira ya Nandi wameamua kurejelea upanzi wa miti ili kuboresha mazingira ya msitu huo na maeneo mengine ya kaunti.
Miti zilikuwa zimejaa hapa, lakini mnaona saa hii miti imereduce, watu wamekatakata miti kwa njia isiyofaa, na miti inatusaidia kuleta mvua na pia kuwa na upepo ile nzuri ya kuleta baraka kwetu.
Wanafunzi na walimu pia wamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha umma kuhusu upanzi wa miti.
Tukiwa shule tunapanda miche zaidi ya 1,000 kwa siku hii ya leo, na pia wanafunzi hawa wataenda kuendeleza kazi hii kule nyumbani, ili iwe kwamba elimu ambayo inanufaisha jamii.
Tungependa tuichunge miti hii ambayo tumeyapanda ili baada ya miaka 5 tuipate kama imekuwa mikubwa, alafu pia tukumbukwe kama walioanzisha kupanda miti ama walioendeleza utunzi wa mazingira.
Wanaharakati wa mazingira kaunti hiyo wanajizatiti kuinua viwango vya misitu ambayo inasemekana kuwa kwenye asilimia 26, huku changamoto kuu ikitajwa kama upungufu kwa maafisa wanaolinda msitu.
Tunajaribu haswa kama Community Forest Association kuleta wanajamii pamoja tuweze kuzungumza na tupange mipango ambayo itatusaidia kimaisha, kiuchumi, ili kwamba tuweze kupunguza zile mambo mbaya zinazofanyika msitu.
Ile challenge ambaye naona askari wetu wa forest wako naye ni askari tuliandika juzi wachache, but we still need more guards.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.